Mbona wengine wote wamekwenda, huyu ana kesi maalum, msikilize. Yule binti unasemaje mwanangu? Maana ameshamkemea mapepo, amekaa katika hali ya kawaida. Vijana kijana ananipa hili, ananipa dondoo. Anasema wakati tunamkemea mapepo, yanasema amekuja hapa kutoka Mbozi. Binti sio wa hapa, ni wa Mbozi. Amekuja hapa kwa mkakati. Sasa mkakati wake tumeona mchungaji usikie na wewe, huende ukawa na cha kusaidia. Yule kijana ameniambia maana hawezi kukaa hapo, atoka niache mimi na huyo binti. Binti karibu nini? Mchungaji, mimi nimetumwa hapa, nilikuwa nimetumwa, nilikuja hapa siku ya Ijumaa. Nikasema ndio. Anasema alikuwa ametutuma mkuu. Hawaiti shetani, wanaita mkuu. Hili jina sasa mkuu lina matatizo. Alitutuma mkuu. Nini? Mkuu ametutuma, alisema tuje tukuchukue wewe. Na style ya kukupata ilikuwa ukiweka mkono. Maana yake akasema kule nje wakati anakemea, mchungaji wenu ana machale. Eti nilipogoma kuweka mkono machale. Kumbe sio machale, ni roho wa Bwana. Sio machale. Hatunaga machale. Ila roho wa Bwana kama neno lisemavyo, anasema nyoka mtakanyaga, nyoka na nge hawatakuwa na uwezo wa kuwadhuru, hawataweza. Ndio yeye anatumia, anasema mchungaji na machale. Anasema mkuu alituma staili ya kukupata. Ule muda nilipokuja ile Jumaa ngapi Ijumaa, nikasema niwekee mkono. Ungeniwekea mkono nilishakupata. Mchungaji ukashtuka. Tukatoka. Jumamosi, siku ambayo mimi nasema hakuja. Yeye anasema tulikuja watatu. Hata hiyo Ijumaa mimi nilikuwa nilimwona mtu mmoja. Yeye kwa maelezo yake anasema tulikuwa watatu. Siti amekaa mtu mmoja, lakini anasema tulikuwa watatu. Ndio. Jumamosi tumekuja watatu. Lakini Jumamosi tulishindwa kuingia. Mliofika Gombe mlikufahamu. Hakuna mlango hata wa mabua. Ninyi wenzetu tumeweka geti hapa. Sisi hata geti la mabua halipo. Yaani ukitoka ulikotoka choroko choro ndani. Hamna geti hata la mabua. Binti anasemaje? Tulishindwa kupenya. Hapa kwenye mlango kulikuwa na moto ambao tukienda huku yani na play na sisi. Tulikaa masaa yote tukashindwa kuingia. Leo Jumapili tumekuja watatu. Anayeonekana ni huyu. Lakini anasema tumekuja watatu. Leo tulitumwa kwa agenda ya kuchukua sadaka. Pole wazee, mnahesabu mtalaumiwa na mtafukuzwa kazi. Kumbe sadaka mjaiba, ila mmepoa poa, majamaa yanachukua kanisani. Ndio unashangaa kanisa lote walisimama kutoa sadaka, mnaenda kuhesabu ziko 5,500. Mchungaji hasemi, ila moyoni anajiuliza maswali. Unafikiri nini kitatokea? Anawatilia shaka wazee wake wa kanisa, anawatilia shaka makatibu wake, anawatilia shaka. Ndio maana tunahitaji kanisa liwe fire, tunahitaji kanisa liwe fire. Maana likipoa poa, wapendwa, likipoa poa kanisa, tutagombana hapa, tutakulana hapa. Kumbe hatukushiriki hata kidogo, ila wataalamu wa kuanga wametia mikono yao. Ndio kanisa likipoa poa, yale majamaa yana uwezo wa kuchafua hali ya hewa. Unashangaa huyu na huyu hawaivi, wameanzia na nini? Huyu ameanza, ulisuka wapi? Huyu ametafsiri vibaya, una maana gani? Unanidharau nywele zangu, angaza kwako, kipilipili, bebe tayari mzozo umeanzia hapo. Ukianza kuhoji, mlianzia na nini? Alianza kuniambia nimesuka wapi nywele. Jamani, umesuka wapi nywele ndio ugomvi wa kugombana? Kumbe kama jamaa yamechafua hali ya hewa. Ndio wako watu wanakulana makanisani, wanatafunana, sio hiari yao, wamepoa, adui kapanda yake. Ndio maana tunataka Roho Mtakatifu arudi tena, watu wawe fire, watu wawe moto, shetani asipate nafasi. Ndio makanisa yanapasuka vipande vipande, sio wote wanapenda fedha, iko nguvu nyuma yao. Walipopoa shetani kaweka vyao, maana shetani ni roho, huji kumwona kwa macho, ili afanye operation yake huvaa umbile lolote. Ndio anamvaa shangazi yako, anamvaa mzee wako wa kanisa, anamvaa shemasi, anamvaa mchungaji, maana yeye anatumiaga chombo chochote kilichokaa mkao wa kutumiwa. Nasema nguvu iliyomo ndani ya Sifa huwa inamteremsha Mungu. Mungu akiteremka, maadui watatawanyika. Naliita kanisa la Forest, naliita kanisa la mjini, turudi kwenye sifa za roho na kweli, ili mwenye kanisa lake ateremke hapa. Ndio, hatujaimba, hatujasifu, hatujafika mahala. Kumbuka, sifa inapalilia kiti cha enzi. Sifa ni manukato, sifa ni suti ya kumtoa Bwana out. Ndio, ndio tunaomba sasa. Nilikwambia jana, hata maombi, wazuri katika kuomba hawaombi kama sisi. Wenzetu kwenye maombi ni kusifu. Wanaombaji hawaombi kama sisi. Sisi tuna changamoto nyumbani, una shida kwenye ndoa, unakazana, baba badilisha huyu, badilisha huyu, badilisha huyu. Nikamsikia mwingine anaomba uwa yule brother alioa mke, lakini yule mama, tunafahamu kina mama hawa, wamama wako sampo na sampo, wako wengine ni kama pilipili kichaa, wako wengine kama memeza memory card, wako wengine ni kama radio free. Baba unaporudi nyumbani inabidi baba jipange, leo nitaingiaje? Anafanya mazoezi ya kunyamaza, maana akiingia ndani huyo mwanamke amepata hati miliki, cheti madhabahuni. Utamwambia nini? Fundisho la Biblia nalijua, ukisha kuoa hakuna pa kutokea. Si unafahamu mchezo wa ndoa ulivyokaa? Mchezo wa ndoa wapendwa umekaa dilema sana. Ukisha kosea kuingia, brother, mlango ni mmoja tu, ni wa kuingia. Outlet haupo. Haupo. Ndio. Ndio maana tunawashauri vijana, usije ukavutwa na sura. Kuna maisha baada ya sura. Ndio. Kuna vitu vinahitajika baada ya sura. Ndio. Maana wewe utavutwa na sura, utavutwa na figa yake. Maisha ni zaidi ya figa. Nakwambia kweli, wale walio kwenye ndoa mnajua ninachoongea. Uzuri wa mke wako leo hauna thamani. Kinachofanya ndoa idumu ni vile ambavyo mmefitiana, ni vile ambavyo mnachukuliana, ni vile ambavyo ana uwezo wa kubeba udhaifu wako na yeye ana uwezo wa kubeba udhaifu wake. Ndio maana ndio ndoa ilivyo. Sura itakupa mume, lakini kudumu kwenye ndoa kunategemea sifa kadhaa zaidi ya sura. Na sifundishi peke yangu ili fundisho, naungwa mkono na mwenye hekima kuliko wote duniani, Mfalme Sulemani. Sulemani anasemaje? Ni heri kukaa kwenye kona, kwenye pembe ya nyumba. Ni afadhali maisha yako yawe kwenye engo hapa, yaani hapa ndio kila kitu hapa hapa, kuliko kwenye sebule pana kama kanisa hili, pamoja na mwanamke mzuri mwenye sura lakini mkorofi. Anasema haya maneno sio yangu. Sulemani mtu mwenye hekima. Ndio, ndio, ndio. Sikutanii mama nani, sikutanii brother. Yaani ukishakosea hapo, ujue umekosea kesho yako, umekikosea kiroho, umeikosea familia, umewakosea watoto wako. Wewe kimbilia kwa macho hayo. Tunawatia moyo watu, tafuta huku kwenye magoti, tafuta huku. Wewe unataka ufananie duniani kama wale wa kwenye movie. Maisha sio movie, ni uhalisia. Watu wanataka maisha ya movie, wanataka maisha ya movie. Maisha sio movie, ni uhalisi. Yanaamua uweje, yanaamua uwe na raha au uwe na changamoto, ujutie kuzaliwa au ufurahie kuzaliwa. Ndio maana kuna watu akiugua haendi hospitali, anataka tu ile lift ya kufia huko, maana huko hakukaliki huko, kujiua mwenyewe hawezi. Kwa akipata malaria mimi naamini Mungu ataniponya. Fuatilia, utakuta ndoa haiko sawa, maana kujiua hawezi. Kwa hiyo maadamu malaria imekuja, anataka atumie kudandia aende hiyo hiyo, ili akifika kwa mzee anasema baba, nimeuawa malaria. Watu wazuri hawaombi kama sisi. Lete, lete, no, hapana, hapana. Huyu mtu ndoa yake inamsumbua, inamsumbua. Sisi maombi yetu ni ya tofauti sana. Baba badilisha, baba badilisha, baba badilisha. Kama hutaki kubadilisha ondoa, kama hutaki kubadilisha ondoa, kama hutaki ondoa. Waombaji wazuri, kuomba ni kuabudu, kuomba ni kusifu, kuomba ni kumvalisha mtu suti atokee out. Ndio maana waombaji wazuri nilikwambia, yeye anaanza Nyuma kidogo. Haanzi kwenye tukio, haanzi kwenye tatizo, haanzi kwenye shida. Anarudi kilomita kadhaa nyuma. Kama ni ndoa inamsumbua, anaanzia maili kidogo. Baba, ninakushukuru. Shukrani ya kwanza, uliniumba ni mtoto wa kike. Nimezaliwa ni mtoto wa kike. Baba, asante kwa upendo huu. Kati ya wasichana wengi waliobahatika kutunzwa na wewe, ni mimi nimo miongoni. Umenitunza kwenye ujana wangu. Sikuchezea ujana wangu. Najua sio kwa nguvu zangu, najua sio kwa uwezo wangu. Neema yako ilinishika. Bwana wenye hekima kuliko mimi, Bwana wenye uzuri kuliko mimi, Bwana wenye viwango kuliko mimi walishindwa kujitunza. Mimi Mungu umenitunza, si kwa nguvu yangu na kushukuru. Kama haitoshi Yehova, ukaona unipe na mume. Sura yangu naiona mwenyewe Baba, nikijiangalia, nikijilinganisha na wengine, sifanani kuolewa. Lakini Bwana, kwa upendo wako ulimkamata yule baba. Weka jina la mume wako sasa. Shuri ngaraba kuribasaka. Ulimkamata yule brother kabla hajaanza kuitwa Baba Ndele, kabla hajaanza kuitwa Baba Ndele Bosio, kabla hajaanza kuitwa Baba Shafi, wakati wanaitwa Mbwiga. Haleluya! Ukamshika Mbwiga. Hakuwaona mabinti wengine, hakuwaona vijana wengine wala wasichana wengine, aliniona mimi. Najua ulinishikia, najua ulinikamatia, najua ni wewe Bwana uliyenikamatia mwanaume huyu. Ninajua hilo Baba, kwa sababu sikujichanganya, sikukatisha ya mkato. Nilikuomba kwa siku, nakumbusha na siku zako uliomba. Nilikuwa na siku zangu 7 Baba, nikaongeza 3 kafu, nikavuta 21, nikavuta siku 40 ngapi. Naimba Mungu nipe mume. Nina uhakika alitoka kwako, najua alitoka madhabahuni pako, najua ni mtumishi wako, najua ni mali yako Bwana. Baba, kama umefanikiwa kunivusha huko, nimeingia kwenye ndoa, kana kwamba haitoshi, umenipa na familia. Nimehama kwenye jina la Shari, naitwa mama nani, mama nani? Mama John. Ni mimi Mama John. Mama Yusufu ni mimi. Mama Sarai ni mimi. Nimewapata kwa mume huyu. Wewe unajua Bwana, najua Baba, hata hili linalosumbua kwako halitakushinda. Kama ulivyonivusha, kama ulivyonitetea, kama ulivyonipigania, najua hata tabia ya ukali itaondoka Bwana. Tenda Yehova, ninakuamini, ninakujua, ninakuelewa. Wewe jina lako ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Tena kuna jambo gani gumu usiloliweza? Hawezi kukushinda Baba John, hawezi kukushinda Baba Ndele, hawezi huyu. Najua kwako yote yanawezekana. Shuka. Akipangwa huinuka, akipangwa huinuka, akiinuka tunajua lazima maadui watawanyike. Wakati ule adui yako ni nani? Ni tabia mbaya ya mumeo ambayo unampeleka mbele za Bwana. Akiinuka unashangaa tabia zinasagika. Hatujajua kuomba. Sisi ni watu wa mashtaka, ni watu wa kuhukumu, ni watu wa kulaani, ni watu. Nimemsikia mwingine juzi, tuko kwenye maombi fulani mahali fulani, ndugu jamaa mmoja amemkwaza, sio alimuibia nini, nikalazimika kucheka, nikasema baba, baba, mimi ni mtumishi wako, sio mimi mtumishi wako, sio mtumishi wako. Kile chombo mimi nilinunua kwa ajili ya injili, yeye ameiba. Baba ua, baba ua, baba ua, ondoa baba. Sio anatania, amekasirika, amechukia, yuko serious. Mungu akiamua kuua, nani anyoshe kidole? Tungekuona leo. Wema wa Mungu, fadhili za Mungu zimetukalisha hapa. Na Yesu anasema ombeni wanaowaudhi. Ubinadamu tunatusumbua, lakini tukifanikiwa kumpata Roho wa Mungu, anatupa tabia ya kiungu, uwezo wa kuachia, uwezo wa kusamehe, uwezo wa kusahau, uwezo wa kupuuzia hata kama yametuumiza. Hatuwezi peke yetu, lakini kwa msaada wa Mungu inawezekana. Inawezekana. Nilikuwa nazungumza hapa, wenzetu kuomba ni kipande katika sifa. Ndio maana Mungu anajua yote, lakini anataka tuombe. Kwa nini anataka tuombe? Kwa nini haelewi matatizo yako? Hajui shida zako? Na amini kabisa kwamba agenda ya Mungu kututaka tuombe, anataka aabudiwe kule.
Asikie sifa. Ni sisi tumekosa sanaa ya kumwendea. Tunakwenda kwa kulaumu, tunakwenda kwa kushambulia, tunakwenda kwa kumshtaki, tunakwenda kwa kumkaba roba Mungu, anapigwa kabari fa. Angalia Jumapili mzee. Mtu ametoa zaka hapa, fuatia maombi yake usiku. Baba, umesema tulete zaka, nimepeleka. Umesema utabariki mjini, utabariki, liko wapi baraka? Zaka nimepeleka, zaka nimepeleka, nimepeleka zaka, nimepeleka ujenzi, nimepeleka rafiki. Hukuanza wewe kumpa, alianza yeye. Hukuanza wewe. Nasema hukuanza wewe, alianza yeye. Sisi tunafanya comedian, tunakuwa kama tunampa, lakini ukweli hatumpi, yeye ndiye alianza. Ngoja nisogee mbele kidogo, niongeze wazo moja, twende zetu nyumbani. Kuna nini ndani ya sifa? Sifa zimebeba nini? Sasa hii Yehoshafati hatujasoma. Hapana, siwezi tuiache. Kuna nini katika sifa? Tunasema katika sifa Mungu hutushindia magumu. Mungu hutushindia magumu. Mungu hutushindia. Mungu hutupigania. Mungu hutuvusha kwenye yale magumu. Haleluya. Sitasoma maana nilikueleza juzi na nukuu maneno yaliyoko hapa. Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 18 hadi 23. Ni ile story ya Yehoshafati. Yehoshafati mtumishi wa Mungu ni mfalme wa Yuda huyu. Akiwa kwenye utawala wake, mataifa jirani wakamwonea kijicho kwa mafanikio yake, wakamwonea wivu kwa maendeleo ya Yehoshafati. Wakajikusanya makabila mataifa matano yanataka kumpiga Yehoshafati, wanataka kushambulia Yehoshafati. Wakapiga kale ka Yuda, na nilikwambia Yuda ni makabila mawili tu basi, wala hawako wengi, ni makabila mawili tu, yani Wasafwa na Wanyakyusa. Sasa mnapigana wa Zambia, Malawi, Msumbiji, China, nini wapi, Kenya, si na Uganda, wote wamepatana, tunampiga huyu. Hivi mtasimama kweli? Mataifa matano yamejiorganize wakupiga wewe, wewe makabila mawili. Yehoshafati mtumishi wa Mungu akatia moyo watu wake, akawatia moyo wanakwaya, akaita kwaya zake, akawapanga training uimbaji, na wimbo umeandikwa kwenye kitabu chokisoma, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kawapanga wanaimba kwaya. Kati vifaru vinakuja, makombora yanakuja, ndege za kivita ziko tayari, kila kitu kiko tayari kwa mashambulio. Yeye mtu mfalme huyu amekazana kanisani na wanakwaya. Kama leo itakuwa pelekwe Mirembe akatibiwe. Huyu mfalme akatibiwe Mirembe. Ninyi wenzangu mnasemaje? Wanakuja Waganda na vifaru, sisi tuko kanisani. Mshukuruni Bwana so. Sauti ya pili, mshukuruni Bwana so. Mshukuruni Bwana kwako. Hapo sote kwanza panda. Mshukuruni Bwana. Umepandisha mno, shusha kidogo. Vifaru vinakuja, mizinga inasogea, ndege ziko juu, yuko kanisani. Mshukuruni, mshukuru. Twende pamoja, ya kwanza na pili. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Umepandisha mno, umekaa legeza mdomo, tengeneza umbo la yai. Mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hapo hapo sauti ya tatu, besi. Mshoko, legeza, mshoko. Hivi zinamtosha huyu mfalme huyu? Hivi zinamtosha kweli? Wenzake wanakuja na vifaru, wanakuja na ndege, wanakuja na makombora, wanakuja na magari ya kivita. Yeye yuko kwenye kwaya kanisani. Huyu jamaa alikuwa anafahamu sifa zimebeba kitu gani. Ndani ya sifa kuna nini? Ndani ya sifa iko nguvu zaidi ya makombora, iko nguvu zaidi ya ndege, iko nguvu zaidi ya jeti. Ndani ya sifa. Amemaliza kwaya yake kuifanyia mazoezi. Biblia inasema akawatanguliza wanakwaya mstari wa mbele. Soma hicho kitabu cha Nyakati wa shangaa. Wao ndio wametangulia mbele. Jeshi la mgambo sio la ngapi ndio wako nyuma. Kwa Wenyewe wanaenda huko vitani na pambio wale wamekaza na kule. Sasa hawa wanamgambo wamefundishwa kuitikia. Maana ule wimbo una kobe nani, unaimba kobe hilo hilo na kola siku hapo hapo. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, fadhili zake za milele. Ni mnaitikia tu fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Sawa jamani, sawa, wamekazana. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wakaendelea, wakaendelea, baadaye wako kwenye kwanza, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Talanta talanta talanta. Yule dogo leo sijamuona hapa, amechanganya madramu yake. Paka chaka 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 pa. Fadhili zake za milele. Askari mgambo wamesahau na mitutu sasa wanarudisha chini. Unajua Mungu alivyo ajabu alifanyaje? Wakati pambio imekolea, pambio imeshika uzi, Mungu alichofanya akatwist ubongo wa maadui. Akageuza wa huku akaweka huku, wa huku kaja huku. Wakajikuta wale jamaa wamegeukiana wao kwa wao. Wakaanza kukatana wenyewe kwa wao. Kila mmoja pa. Hawa wamepandisha pambio. Fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Tatatata. Yaani inavyokolea pambio ndivyo wanavyochanganyikana. Biblia inasema wakafyekana wote